Katika kitabu cha Isaya sura ya 61 kuanzia aya ya kwanza hadi aya ya 3, neno la Mungu linasema hivi: Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao. Ni neno la Mungu linalosema Roho wa Bwana yu juu yangu. Neno hili limetiwa mafuta kukuletea wewe habari njema. Habari hizo ni zipi? Ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Liseme jambo ambalo ni jema juu ya maisha yako. Litende jambo ambalo ni jema juu ya maisha yako. Lifanye jambo ambalo ni jema juu ya maisha yako. Libadilishe ili kuganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao. Umetekwa wapi? Umefungwa wapi? Ni wapi moyo wako unanyong'onyea? Ni wapi moyo wako unasononeka? Ni wapi umevunjika moyo katika maisha yako? Neno la Bwana limekuja ili kukuganga wewe ulivunjika moyo, ili kukutia nguvu wewe ulio katika ubaya huu. Ni kwa kipindi kidogo tu, ni kwa wakati mdogo tu ambao Bwana anakwenda kubadilisha historia ya maisha yako. Neno la Mungu limetiwa mafuta ili kubadili hatima ya maisha yako, kubadili mwelekeo wa maisha yako. Ni wapi umekwama? Neno la Mungu linasema kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu. Kutangaza mwaka juu yako uliokubalika, na mwaka uliokubalika ni huu katika jina la Yesu Kristo. Mwaka uliokubalika juu yako ni huu katika jina la Yesu Kristo. Natangaza kukubalika kwa mwaka juu yako katika jina la Yesu Kristo. Na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Unalia katika nini? Unapata shida katika nini? Unahangaika katika nini? Ni mapito ya maisha, ni shida, ni tabu, ni masononeko, ni umasikini, ni magonjwa. Kama upo kitandani, sema neno hili limenifikia ili kuniponya. Kama upo katika hali ngumu ya maisha, sema neno hili limenifikia ili kuniokoa hapa, kunitoa hapa, kunihuisha hapa, kunifanya niwe huru tena. Kama unapitia katika manyanyaso, neno hili limekuja kukutia moyo na kukufariji kwamba inuka, endelea mbele, simama imara katika misingi ya neno la Bwana, simama imara katika kusudi la Mungu, kwa kuwa katika hayo yote kuna kusudi la Mungu. Nami naomba katika jina la Yesu, pokea ikawe sawasawa na haja ya moyo wako na sawasawa na neno la Bwana kama lisemavyo, kutangazia hao waliao katika Sayuni wapate taji ya maua badala ya majivu. Amekuja kuwatangazia. Kristo amekuja kukutangazia wewe unayelia mahali hapo, wewe unayesononeka mahali hapo, wewe uliyedhulumiwa, wewe uliyekataliwa, wewe uliyepitia wakati mgumu, wewe uliye katika magonjwa, wewe uliye katika shida, wewe uliye katika tabu, neno la Bwana limekuja ili kubadilisha hatima ya maisha yako, kubadilisha mwelekeo wa maisha yako katika jina la Yesu. Nami naagiza moto juu yako, moto wa kubadilisha hatima ya maisha yako, moto wa kubadilisha kila kitu ambacho kimekaa vibaya mbele yako katika jina la Yesu. Ninatangaza upya wa maisha yako tangu sasa, kama neno la Bwana lisemavyo, mafuta ya furaha badala ya maombolezo. Unaomboleza katika nini? Pokea furaha katika jina la Yesu Kristo. Pokea furaha katika jina la Yesu Kristo. Pokea kicheko katika jina la Yesu. Nguvu ya Bwana na ikufikie, uwepo wa Bwana na ukufikie, mkono wa Kristo na ukufikie kupitia neno lake katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Neno la Bwana nasema vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Nakwambia Mungu anataka kutukuzwa katika hali ulionayo. Bwana Mungu anataka kutukuzwa katika wakati ulionao. Mungu anataka kuinuliwa katika jambo ulionalo. Je, una Lipa kibali neno la Bwana libadilishe hayo. Oh, wewe unalipa kibali neno hili la Bwana kwa jina la Yesu, moyo wako na ukatiririke mafuta ya furaha, ukatiririke uponyaji, ukatiririke amani, ikatiririke mabadiliko katika maisha yako, uchumi wako ukakae sawasawa katika jina la Yesu Kristo, huduma yako ikakae sawasawa katika jina la Yesu Kristo. Pokea mafuta ya upako katika utumishi wako katika jina la Yesu Kristo. Na tangaza mwaka uliokubaliwa juu yako, mwaka uliokubaliwa juu yako, mwaka uliokubalika juu yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu, ikawe kwako sawasawa na neno la Bwana. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neno lako. Neno lako Bwana unapoliagiza halikurudi hata limetekeleza kile ambacho umeliagiza. Asante Bwana kwa kuwa umetekeleza juu ya ndugu huyu. Asante Bwana kwa kuwa umenyesha neno hili katika moyo unayekubali neno hili. Na Bwana kwa kuwa nakubali neno hili tangu sasa katika jina la Yesu natangaza ikawe mafanikio, ikawe mwanzo mpya, ikawe furaha, ikawe wokovu, ikawe uzima, ikawe baraka, ikawe uhuisho wa kila namna, ikawe uponyaji, uponyaji, uponyaji wa majeraha ya ndani, wa maumivu ya moyo, wa mwili, wa roho, wa nafsi, katika jina la Yesu. Hasira ikaondolewe juu yako, uchungu ukaondolewe juu yako, ikawe kusamehe ndani ya moyo wako, kawasamehe wote. Bwana, neno lako likatekeleze mambo haya, na nakushukuru kwa kuwa Bwana neno lako limetekeleza kwa ndugu huyu, katika jina la Yesu Kristo. Ni ushuhuda mpya, ni mwanzo mpya, ni mwaka uliokubaliwa juu yako na Bwana, na neno hili limekuja kwa wakati sahihi katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu na kumtukuza Mungu kwa ajili yako, kwa kuwa ni mwema na mwaminifu sana.
Onekana kwa ule, onekana
Amen, amen, amen.